Kufuatia hatua ya serikali ya Nigeria kukataa Sheikh Abdul Al-Faisal asiendelee na safari yake kutoka nchini alikofurushwa hadi Gambia alikotarajia kuelekea na hata kumrejesha nchini Kenya, serikali ya Kenya sasa inakiri kuwa katika hali ngumu, kwani mataifa mengi yaendelea kumkataa.
I think we are in a very difficult situation, but it is a situation we must deal with, and in the interest of the country, we will not release him until we send him home.
He's in the terrorist list, and I think no country wants to accept him. So I think that's really the dilemma, the magnitude of the dilemma, because it's not clear how he came into Kenya.
Ingawa anazuiliwa katika gereza la viwandani jijini Nairobi, waziri wa uhamiaji Otieno Kajwang' anasisitiza kwamba kuwepo kwake humu nchini si salama kwa taifa na hivyo ipo haja ya dharura ahamishwe, hata kama italazimu serikali kukodisha ndege au kuwaomba wahisani kugharamia nauli.
This gentleman is not safe for Kenya. We will try every other means to get him to Jamaica. We are seeking any assistance.
Kulingana na waziri Otieno Kajwang', Sheikh Abdul Al-Faisal ambaye ni raia wa Jamaica anayekabiliwa na historia ya ugaidi na uchochezi, alipitia mataifa ya Nigeria, Angola na mataifa mengine ya Afrika. Hatimaye aliingia Kenya kama mtalii kupitia mpaka wa Lungalunga. Lakini watetezi wa haki za binadamu sasa wanataka serikali kuwakabidhi Sheikh huyo hadi suluhu ya kumhamisha itakapopatikana.
We seek that the Kenya government releases him to the custody of his lawyers and the Muslim community here in Nairobi, who will avail him at whatever time that is required before any government authority.
Kadri mataifa mengine yanavyozidi kumkana na baadhi ya mashirika ya ndege yanakataa kumsafirisha Sheikh Abdul Al-Faisal, basi serikali ya Kenya inapatwa katika njia panda isijue la kufanya, na suluhisho ni kumzuilia katika gereza hili hadi wakati suluhisho mwafaka litapatikana, labda asafirishwe moja kwa moja hadi taifa la asili yake, Jamaica. John Juma, KTN Leo, Nairobi.